Zaidi ya wanafunzi milioni 1.13 waliofanya mtihani wa gredi ya 9 hapo jana walianza kupokea matokeo ya shule za sekondari watakazojiunga nazo. Zoezi hilo limekuja na mabadiliko makubwa kutoka mfumo wa zamani wa 844 ambapo Wizara ya Elimu ilitoa matokeo kwenye jukwaa pana na kupeana habari zikiwemo jinsi wanafunzi wamesambazwa kwenye vitengo tofauti katika shule za sekondari.
I can say that I'm satisfied with what I've gotten, yeah, and we're waiting to join the new school next year.
Mabadiliko haya yametolewa kwa haraka na hali hii imeongeza sintofahamu, huku wazazi na wanafunzi wakihisi mchakato umefanyika bila uwazi wa kutosha. Lakini kwa mara ya kwanza serikali imefanya mgao huo kwa njia iliyogubikwa na kimya kingi, huku ikifanywa wakati wa usiku na kuongeza kwa sintofahamu. KTN imethibitisha kuna wanafunzi ambao hawajatambua shule watakazojiunga.
And I thank God, but at the same time I'm disappointed. I was able to attain 70 points out of the 72, but the school I was placed in was not the one I hoped for. I had selected Alliance High School and the Nairobi School, which are my dream schools, but unfortunately that's not where I was placed.
Some of our learners have been called to their dream schools, whereas there are some who have not received the schools of their choice. So we are pleading with the government for the learners, as we'll be doing the review on the placements, they reconsider them so that again they get their satisfaction.
Wizara ya Elimu imeanzisha mfumo rasmi wa rufaa ambapo wanafunzi wataruhusiwa kuomba kubadilishiwa shule zao. Dirisha la rufaa litafunguliwa kuanzia Disemba 23 hadi tarehe 30 mwezi wa Disemba. Rufaa zote zitapitishwa kupitia walimu wakuu wa shule za hapo awali bila mamlaka ya wakuu wa shule za sekondari kuchagua wanafunzi wanaopokea.
During revision, then some of the schools who have been enjoying the pre-select advantage can be given a chance to review the students they have received, whether they are needy students, whether they are students going on scholarship, they can get a chance now to revise in the second level.
Ukosefu wa ufafanuzi kuhusu vigezo vilivyotumika katika upangaji umeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wazazi, wengi wakijiuliza ni kwa nini baadhi ya wanafunzi ambao wamepata matokeo bora walipelekwa katika shule za mbali au shule ambazo hawakuzichagua.
Wanafunzi katika ukanda wa Pwani wameonywa dhidi ya kujiunga na magenge ya wahalifu ya kukata watu panga, huku visa hivyo vikionekana kupanda msimu huu wa likizo ndefu na sherehe. Katibu mkuu wa idara ya vijana na ukuzaji talanta Fikirini Jacobs anasema kwamba serikali imeanzisha njia kadhaa za kuzuia uovu huo. Tobias Chanji anaarifu.
Maeneo mengi ya ukanda wa pwani yanaendelea kuathirika na visa vya magenge ya uhalifu ambapo watoto kuanzia umri wa miaka 14 wamekuwa wahusika. Visa hivi vimeripotiwa sana huko Diani, kaunti ya Kwale.